Na mtazamaji, marekebisho tu, wanachama ambao walikuwa wamejiunga na chama cha DAP Kenya ni kutoka Ford Kenya na wala sio wa ODM. Nam nikiachana na hayo, KAMISHNA wa Tume ya Ugavi wa Mapato nchini Hadija Ng'anyi amesikitikia idadi kubwa ya wanafunzi ambao hukosa ufadhili wa masomo katika mataifa ya kigeni kwa kukosa stakabadhi muhimu na kuwataka wazazi kuanza kuchangamkia swala hilo. Nampisha mwanahabari wetu Dan Dunde na Bwayo akiwa amekita kambi katika kaunti ya Kakamega.
Akizungumza alipotembelea vikundi vya akina mama huko eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega, na kuwapa vifaa vya upishi, Hadija amewataka wazazi kote nchini kuhakikisha wanao wanapata stakabadhi hizo.
Imam, tafadhali angalia hapo kwako kama kuna mtoto amesoma, amepata B, amepata A, kuna scholarship hapa to apply aweze kupata. Tunaambiwa hana passport, hana birth certificate, hana nini. Sasa hata ukitaka kumsaidia unashindwa utaanza na gani. Kwa hivyo mimi nataka kuwaomba, scholarship zipo. Scholarship zipo. Akina mama mnasikia? Scholarship zipo. Na scholarship ni ile kitu mtoto akienda kusoma, mama haulipi hata shilingi moja. Lakini kuna vitu lazima mtoto awe nayo. Kitu ya kwanza ni kitambulisho, birth certificate, passport. Kwa hivyo siku hizi passport imekuwa ni kama kitambulisho.
Ng'anyi amesifia pia utendakazi wa Rais William Ruto wa kuimarisha uchumi wa Kenya.
Wakati tulikuwa tunaombea William Ruto kura, tulikuwa tunaambia kwamba ni rais ambaye atatusaidia. Ndio, kuna wale wana maoni yao kwa sababu William Ruto hakupigiwa kura na watu wote, lakini sisi ambao tulimuunga mkono tunajivunia kwamba hatujawahi regret kwamba Rais William Ruto ndio rais wa Kenya, kwa sababu kuna mambo ambayo amefanya. Wengi wanajaribu kumpaka matope, lakini ukweli wa mambo ni kwamba kwa miaka 2 Rais William Ruto ameweza kufanya kazi, ameweza kuimarisha uchumi wa nchi hii. Alipata 2022 uchumi wa nchi hii ukiwa 4.9%. Ameuinua kutoka 4.9% kwa miaka 2 mpaka imefika 5.3%.
Amewataka Wakenya kuwa na subra na kumpa muda Rais William Ruto kuweka vitu sawa ili nchi ya Kenya iafiki viwango vya juu vya kujitegemea.
Hizo vitu zote zinamaanisha kwamba ikiendelea hivyo, ukiwapatia Rais William Ruto miaka mingine 2, uchumi wa Kenya utakuwa imara, maisha gharama itapungua chini na wananchi wataanza kuishi vile tulitaka aweze kutuongoza. Kwa hivyo mimi nataka kuambia tuwe na imani na uongozi wa Rais William Ruto. Mambo kuna changamoto hapa na pale, hatukatai, lakini tukimpa nafasi tutaweza kurudisha uchumi mahali unatakikana na maisha itakuwa sawa.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.